Ni sahihi kwake na pengine anaweza kufikia pale ambapo tunatamani kumuona Watanzania wengi.
Ni kijana mzuri, kijana ambaye ni promising player ambaye unaona kwamba ukimwangalia unagundua kwamba kuna kitu ambacho anakwenda kukionyesha, jitihada, nguvu, uwezo, akili, maarifa, kila kitu anacho. Lakini sasa changamoto itakwenda je kwenye hizi timu ambazo either ni Simba au Yanga watakwenda kumfanya aweze kuwa na mwendelezo? Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo anatakiwa yeye mwenyewe aweze kuiangalia, kwa sababu ukiangalia hizi timu wakati mwingine zimekuwa zikiua vipaji, kwa sababu ni timu ambazo hazina muda wa kusubiri, ni timu ambazo sio rahisi kukujaribu, kwa sababu mashabiki wake wana pressure. Utaingizwa mechi ya kwanza, ukifanya vibaya mechi ya pili watu hawakutaki tena. Ndio ubaya wa hizi timu, tofauti na hizi timu za daraja ya kati, mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka unakuja unakaa fit. Kwa hiyo inatakiwa tu mwenyewe ajiandae kisaikolojia kwamba timu hizi kama anakwenda Simba sio watu ambao watatoka na rekodi zako za nyuma. Hizi timu ambazo ukifika pale ukipewa nafasi dakika 10 onyesha kitu, dakika 5 onyesha kitu, hapo unaweza kuwa na mwendelezo. Lakini kinyume na hapo unajikuta msimu mzima unakwenda unakaa bench na hata kile ambacho ulikuwa nacho kinapungua na kuweza kuzima ndoto zako. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe kuweza kujua kwamba mkataba wako utakuwa ni wa namna gani, lakini kubwa ni kuweza kwenda ku overcome. Kwa hiyo unakuwa una utulivu wa akili, unakuwa umejiachia ukiamini kwamba chochote ninachokifanya mimi ndio mwenye timu. Lakini ukija Simba na Yanga kuna watu ambao wana namba zao. Yaani timu haikuangalii wewe, inatakiwa wewe umwangalie ile saba labda kama ni Fabrice Ngoma au muangalie mtu kama Pacome Azizi, wao ndio wenye timu zao. Kwa hiyo inatakiwa wewe ukifika pale uwe ni mchezaji wa kwenda kuhakikisha kwamba unawatengenezea mazingira mazuri hawa ambao wamechukua hizo timu. Hasa wakati mwingine hiyo character inafanya mtu aweze kuwa demoralized. Unaona kuna wachezaji wengi unashangaa akiwa kwa timu za katikati hizi anafunga sana sana, anafunga anafunga, akaenda timu kubwa anapotea, kwa sababu kule ndo alikuwa yeye anaamua kwamba mimi ndo nabeba timu. Ukija huku yaani uonekani wewe ndio ambaye inabidi hakikisha kwamba fulani anacheza. Kwa hiyo vitu viwili tofauti. Kwa hiyo lazima atoke, lakini ajue kwamba anapotoka anakwenda kukutana na changamoto ambayo hajakutana nayo kabisa. Lazima hawezi kuelewa pia.
Waswahili waga wananena kama lisemwalo lipo, kama alipo pengine linakuja. Unadhani kwa maoni yako ni muda sahihi pengine kwa Simba labda kusema thank you kwa Clatous Chota Chama kwa kile ambacho amekifanya kwenye kikosi chake cha Simba na pengine labda akatafute changamoto sehemu nyingine?
Nafikiri haukuwa muda sahihi. Ni muda ambao ukiangalia Simba walikuwa wanapambana kuweza kumaintain kurudi kwenye ubora ambao wako nao. Ni muda ambao hapa katikati ya mpita mambo mengi mengi sana hapa, malabsha labsha ya viongozi na mashabiki. Kwa hiyo ndio walikuwa wanaanza kurudi kwenye kutengeneza utulivu, na kingine baadaye pengine waje kuja kwenye ushindani. Alafu tena unakuja yanatokea yaliyotokea, haukuwa wakati sahihi. Ukiangalia nafikiri mkataba wake na Simba umbakisha miezi 6. Kweli ilikuwa ni swala la kuvumiliana, ukifika mwisho wa msimu mnaagana kwa amani, na nyinyi mnakuwa mna nguvu kuweza kujipanga kwenda kwenye msimu mpya wa ligi. Lakini mwisho wa siku wakati mwingine matatizo yakitokea hayawezi kusubiri, hatuwezi kujua kimetokea nini mpaka viongozi wakaona okay, hamna haja tena kusubiria mpaka mwisho. Hapa hapa tuanze kuona utaratibu mzuri wa kuweza kumdhibiti huyu mtu. Lakini kimsingi nafikiria haikuwa wakati mzuri, lakini hatuwezi kujua, ni maoni yetu sisi. Ingesubiriwa tu mpaka mwisho wa msimu wakamalizana naye ili na wao wakaanza kujipanga kwenda kwenye msimu unaokuja.
Kiuhalisia ni kweli kwamba hakuna mchezaji ambaye ni mkubwa kuliko timu?
Huo ndio hivyo, timu ni taasisi. Timu ni taasisi, wewe utaondoka, timu itabaki. Simba na Yanga zimeanza miaka mingapi bwana, mpira utajua ngapi? Bado ziko pale pale. Manchester timu kubwa, timu zote. Hii ni taasisi, wewe ni mtu. Kwa hiyo haiwezekani wewe ukawa ni mkubwa kuliko hata Ronaldo. Manchester aliondoka, Madrid aliondoka, leo yuko huko Al Nassr ataondoka, lakini timu zitabakia pale pale. Kwa hiyo timu ndio kila kitu. Timu ndio yenye ukubwa kuliko mchezaji. Kwa hiyo nafikiri hilo liko wazi tu. Kwa hiyo kuna wakati lazima wachezaji waweze kuheshimu timu zao wakiamini kwamba hizo ni taasisi ambazo zinafanya wao waweze kukua. Simba itakufanya wewe uwe maarufu, lakini wewe huwezi kufanya Simba ikawa maarufu.
Amekuwa akitajwa kujiunga na Yanga pengine ambao wamekuwa wakimhitaji kwa misimu kadhaa nyuma, kama ambavyo wamekuwa wakitaniana mitaani kwamba wanamsajili Chama lakini amekuwa akicheza Simba. Kwa jicho la hivi sasa na performance ya Yanga ilipo hivi sasa, ikiwa kama watapata saini ya Clatous Chota Chama, pengine hata kama si dirisha hili au dirisha kubwa, ni ingizo sahihi kwenye kikosi chao, pengine inaweza kuongeza ushindani wa namba.
Nafikiri inaweza ikawa ni sahihi kwa sababu ya kutaka kutengeneza kuwa na timu ambayo imesheheni nyota bora ndani na nje, timu ambayo inakuwa na option nyingi kwa mwalimu kutokana na opponent. Unajua wakati mwingine, hebu fikiria, natoa tu mfano, una timu yako nje una Chama, nje una Fili, nje una Manula, afu ndani una Pacome, una Azizi, una Maxi. Unaona eh? Yaani inaona inakuwa inatengeneza confidence. Ukiona timu ambayo ina wachezaji wengi bora, wakati wote mwalimu anaweza akafanya mabadiliko na akapata matokeo. Chama bado hajafikia hatua kwamba sio mchezaji ambaye akacheza.
Hata msimu tunaozungumza, mchezaji ambaye amefanya Simba ingie makundi ni yeye. Kwenye mechi ile Power Dynamo, goli zake mbili ndio zikatoa uhai wa Simba, 2-2, unakuja kupata 1-1 unafuzu. Kwa hiyo akiwa kwenye mudi yake, akiamua kucheza, ni mtu ambaye hawezi kuacha hivi hivi, na experience yake ni kubwa, atakupa kitu. Kwa hiyo ukiwa naye kwenye bench ukamtumia dakika 10, dakika 20, anaweza kusaidia, lakini pia kuweza kuitangaza brand. Ni mchezaji mkubwa na mashabiki wengi. Hizi timu sasa zimeingia kwenye biashara za jezi. Fikiria leo hii unaambiwa jezi ya Chama, mashabiki wangapi wa Yanga watanunua hiyo jezi kwenda kuivaa? Tayari ni biashara. Kwa hiyo wakati mwingine hizi sajili hazipo tu kwa ajili ya kwenda kwenye pitch, wakati mwingine ni sajili zinafanyika kwa ajili ya kufanya biashara za timu. Leo hii ukiangalia Skudu wa Chezi, lakini miongoni mwa mchezaji ambaye amekuwa famous na ambaye anauza jezi ni Skudu, kwa sababu watu wengi wanampenda kile anachokifanya, akiingia dakika 10 watu wanafurahia kuweza kumuona. Kwa hiyo mambo kama haya yanakuwepo kwenye mpira wa miguu kwa sababu ni biashara pia.
Moses Phiri, unadhani kwa jicho la kinje tu, changamoto ya nini ya Moses Phiri anapokuwa anapata wasaa mchache wa kucheza? Amekuwa ingii mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sport Club msimu huu. Jicho la nje, unadhani changamoto ni nini? Na je, kama ikiwa kama ambao wanatajwa kujihusisha naye labda kumuhitaji kwao, inaweza ikawa ni karata sahihi?
Ni miongoni mwa washambuliaji wazuri ambao wana uwezo mkubwa sana. Sema tu aliflop kutokana na changamoto ya majeraha, lakini baada ya kurudi akakutana na Simba ambayo ilikuwa ina watu wengi bora, kwa hiyo walimu wakawa wanaogopa kuweza kufanya kwani kuriski na kumuingiza. Lakini unapozungumzia ni miongoni mwa washambuliaji bora ambao wapo kwenye ligi yetu, na nafikiri hata saizi yeye mwenyewe ameona kwamba kuendelea kukaa bila kucheza lakini kuua kipaji chake, na nafikiri akaamua kupeleka barua ya kutaka aende kwa changamoto mpya. Lakini naamini kama ataondoka akapata timu ambayo itamwamini akiwa kwenye ubora wake, ni miongoni mwa sajili ambazo Simba wanaweza kuja kuzijutia kwa siku za mbeleni.
Timu ambayo inatajwa mara kwa mara kwa hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii hususan klabu ya Yanga ambayo ndio imekuwa ikijihusisha naye. Unadhani kwa ile tatizo ambalo tumelizungumzia kwa Yanga kwenye swala zima la upachikaji wa mabao au kutumia zile nafasi ambazo zinapatikana mara nyingi zaidi, inaweza ikawa ni sahihi karata yao kwa Phiri?
Itakuwa ni sahihi kwa sababu utaangalia Phiri Musonda, Phiri Mzize, Phiri Afiz, unagundua Phiri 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 ndio anaweza kuanza. Kwa nini? Kutokana na kile ambacho anacho na au compare na washambuliaji ambao Yanga wako nayo. Lakini pia ukaangalia Phiri afu unafumba macho unaangalia nyuma yake amezungukwa na nani? Unaangalia Pacome, Azizi, Max, unaangalia Baskudu, unaangalia Morocco. Nini kinatokea? Kwa hiyo nafikiri kama sajili hiyo ikitokea itakwenda kuwa ni sajili bora, kwa sababu atakwenda kupata mtu sahihi ambaye anaweza kulimanage ile eneo la ushambuliaji na ana uwezo mzuri wa kuweza kufunga, sababu namba zake huwa hazidanganyi.
Malize na ile hapa kutoka.